Wanadiplomasia wa ngazi za juu wa Marekani Jumapili wameelekea Saudi Arabia kwa mazungumzo na wanadiplomasia wa Russia katika siku zijazo kama juhudi za kumaliza vita vya Ukraine vya miaka 3, ingawa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema kuwa huenda hilo lisifanyike mara moja. Rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Russia Vladimir Putin wiki iliyopita, wakati wa mazungumzo ya simu ya saa nzima, walikubaliana kuwa mazungumzo ya amani yaanze mara moja, lakini Rubio aliambia televisheni ya CBS kipindi cha Face the Nation Jumapili wakati wa mahojiano kuwa mustakabali kuelekea amani hautachukua mkutano mmoja tu. Mjumbe maalum wa Trump huko Mashariki ya Kati Steve Witkoff na mshauri wa kitaifa wa usalama wa Marekani Mike Waltz walisema kuwa walikuwa wakielekea Riyadh kwa mazungumzo, wakati waziri wa Ukraine akisema kuwa ujumbe rasmi tayari umefika ili kufanya maandalizi ya uwezekano wa ujio wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Rubio alisema kuwa kufikia sasa hana uhakika wa ni nani atatumwa na Moscow. Zelensky kwenye mazungumzo ya simu na Trump wiki iliyopita alisema kuwa Putin aliendelea anajidai kuzingatia amani. Zelensky alisema kuwa bila kuwepo kwa msaada wa Marekani huenda ikawa vigumu sana kushinda Russia. Nyota wa mziki raia wa Colombia Shakira Jumapili amelazimika kusitisha show zake huko Lima na baadaye kupelekwa hospitalini kutokana na maumivu ya tumbo. Shakira kupitia taarifa kwenye akaunti zake za Instagram na X Jumapili ya dhuhuri alisema kuwa sasa hivi yupo hospitalini na kwamba madaktari wake walisema hali yake haimruhusu kuimba. "Nasikitika sana kwamba siwezi kuimba leo. Nilikuwa nimetazamia kwa hamu kubwa kuungana na mashabiki wangu wa Peru," Shakira alisema. Nyota huyo aliwasili Peru Ijumaa jioni ambako alipangiwa kufanya show zake Jumapili na Jumatatu. Peru ni taifa la pili kutembelea kwenye tour ya Shakira ya Latin America baada ya kuwa Brazil kwa siku 2 wiki iliyopita. Mashabiki wake walimkaribisha kwa njia kubwa wakati wakimiminika kwenye viwanja vya ndege ili kumsalimia. "Asanteni sana kwa ukaribisho wenu hapa Lima," Shakira aliandika Jumamosi kupitia Instagram. Kupitia taarifa, Shakira alisema kuwa anatumai kupata nafuu hivi karibuni. "Matumaini yangu ni kufanya show zangu haraka iwezekanavyo. Timu yangu pamoja na producer wanajitahidi kutafuta tarehe mpya," aliongeza kusema. Ujumbe wa upinzani wa Uturuki Jumapili umewasili kwenye eneo linalojitawala la Kikurdi huko Iraq licha ya juhudi za amani kati ya Ankara na kundi la Kikurdi linalopigwa au lililopigwa marufuku Uturuki. Ujumbe huo ukiongozwa na Sirri Süreyya Önder na Pervin Buldan, maafisa wawili wa ngazi ya juu wa chama cha Kikurdi cha People's Equality and Democracy DEM nchini Uturuki, walikutana na Masud Barzani, kiongozi wa chama cha Kurdistan Democratic Party ambacho ni kikubwa zaidi cha Kikurdi nchini Iraq. Ofisi ya Barzani kupitia taarifa ilisema kuwa walizungumzia mchakato wa amani Uturuki na kwamba ujumbe wa Uturuki uliwasilisha ujumbe kutoka kwa Abdullah Öcalan ambaye yupo jela na ambaye ni kiongozi wa chama cha Uturuki kilichopigwa marufuku cha Kurdistan Workers Party au PKK. Barzani alisisitiza umuhimu wa vyama vyote kuongeza juhudi kuelekea mchakato wa amani ili kupatikana kwa matokeo chanya. Alielezea utayari wake wa kushirikiana na kuunga mkono mchakato wa amani Uturuki ili kuhakikisha unafaulu. Chama cha DEM kwa muda mrefu kimekuwa kikishinikiza demokrasia Uturuki pamoja na kupigania haki za Wakurdi na pia maslahi ya Öcalan aliyefungwa jela. Na serikali ya Uganda Jumapili imesema itaondoa kesi dhidi ya mpinzani mkongwe Kizza Besigye katika mahakama ya kijeshi na kumtaka asitishe mgomo wa kula gerezani, waziri mmoja amesema. Patrick Nduwimana anatuarifu zaidi.
Ahadi hiyo imetupiliwa mbali na mke wa Besigye ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la UNAIDS Winnie Byanyima akisema inatia mashaka. Besigye, mshirika wa zamani wa Rais Yoweri Museveni ambaye aligeuka kuwa mpinzani wake wa muda mrefu, alianza mgomo wa kula tarehe 10 Februari kama njia ya kupinga kufungwa kwake. Ikimtuhumu kwa uhaini kwa madai ya kutishia usalama wa taifa, serikali iliapa kumshtaki katika mahakama ya kijeshi licha ya mahakama ya juu kutoa uamuzi kwamba hatua hiyo dhidi ya raia wa kawaida inakiuka katiba. Sasa hata hivyo, serikali inaharakisha uhamishaji wa kesi ya Besigye kuiondoa katika mahakama ya kijeshi na kuipeleka kwenye mahakama ya kiraia. Msemaji wa baraza la mawaziri na waziri wa habari Chris Baryomunsi aliiambia AFP, kama serikali tunatekeleza uamuzi wa mahakama ya juu. Waziri huyo alisema katika ujumbe wa awali kwenye mtandao wa X kwamba alikuwa amemtembelea Besigye gerezani Jumapili mbele ya madaktari wake wa kibinafsi na akamwomba aanze tena kula kwa kusubiri uhamishaji wa kesi hiyo.
Unaendelea kusikiliza Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mahakama ya Mauritius imemwachilia kwa dhamana waziri mkuu wa zamani Pravind Jugnauth baada ya kumkamatwa Jumamosi kwa tuhuma za usafirishaji haramu wa fedha baada ya masanduku yaliyojaa fedha kupatikana kwake nyumbani kufuatia msako. Polisi walimzuilia kiongozi huo mwenye umri wa miaka 63 pamoja na mke wake Kobita Jugnauth huku wakihojiwa kwa saa kadhaa Jumapili asubuhi. Kobita aliachiliwa muda mfupi baadaye huku Pravind akiendelea kushikiliwa. Alikanusha shutuma zote dhidi yake ya kusafirishwa na kufikishwa mahakamani kwenye mji mkuu wa Port Louis. Baadaye jaji alimwachilia kwa dhamana ya dola 16,000 za Kimarekani kupitia uamuzi ulioonyeshwa shirika la habari la AP. Pravind alikuwa waziri mkuu wa Mauritius kuanzia 2017 hadi 2024 na ametokea kwenye mojawapo ya familia ambazo zimekuwa kwenye utawala wa taifa hilo la kisiwa lililopo kwenye bahari Hindi tangu kujipatia uhuru wake kutoka kwa Uingereza 1968. Yeye alisimamia mkataba wa historia kati ya Uingereza na Mauritius wa kuchukua tena udhibiti wa visiwa vya Chagos vilivyozozaniwa kwa muda mrefu. Mwanamke mmoja aliuawa na watu wengine kadhaa kujeruhiwa Jumapili baada ya vikosi vya Israel kuwapiga risasi watu waliokuwa wakijaribu kurejea kwenye kijiji cha Houla kusini mwa Lebanon, shirika la habari la serikali ya Lebanon limeripoti. Hakukuwa na tamko lolote kutoka kwa jeshi la Israel kuhusiana na tukio hilo ambalo limefanyika siku mbili kabla ya muda uliowekwa wa kutekelezwa kwa makubaliano ya sitisho la mapigano lililomaliza vita vya karibuni kati ya Israel na kundi la Hezbollah la Lebanon mwishoni mwa Novemba mwaka uliopita. Mkataba huo unajumuisha kuondoka kwa vikosi vya Israel kutoka kusini mwa Lebanon. Mkataba wa kwanza ulikuwa utekelezwe Januari, lakini Israel na Lebanon walikubaliana kuongeza muda huo hadi Februari 18. Saa chache kabla ya kukubaliana kuongezwa muda huo hapo Januari 27, mamia ya waandamanaji walijaribu kuingia kwenye vijiji ambavyo bado vimekaliwa na wanajeshi wa Israel wakiitisha kuondoka kwao. Na jeshi la China leo Jumatatu limelaani kusafiri kwa meli ya kivita ya Canada kwenye mlango wa bahari wa Taiwan, likisema vikosi vyake vya anga na majini vimefuatilia na kuionya meli hiyo, ikiwa siku chache tu baada ya meli ya jeshi la wanamaji la Marekani kufanya ziara sawa na hiyo. Jeshi la wanamaji la Marekani pamoja na meli kutoka nchi washirika kama Canada, Uingereza na Ufaransa hutumia njia hiyo mara moja japo kwa mwezi. China inayodai kumiliki Taiwan pia inadai kumiliki eneo hilo la bahari. Serikali zote mbili za China na Taiwan zilitambua meli hiyo kuwa ni ya Ottawa, Canada, ingawa haijasema lolote. Wizara ya ulinzi ya Taiwan ilisema Jumapili kwamba meli hiyo ilisafiri kuelekea kaskazini na kuongeza kuwa vikosi vya Taiwan pia viliendelea kuifuatilia. Hata hivyo, wizara ya mambo ya nje ya Taiwan ilikaribisha safari hiyo.